Magoli. Jana wameondoka na milioni 20 walipewa pale uwanjani baada ya mechi kumalizika.
Milioni 20.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameandika kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, kwenye Instagram nimeona akiwapongeza Yanga, lakini pia akiwataka waende kufanya vizuri kule Afrika ya Kusini na fedha zipo. Yaani wawafunge tu magoli, mzigo upo, Mheshimiwa Rais anasema.
Yes. Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa kiongozi wa juu kutoa ahadi na kuitimiza pia, ambayo katika football tunasema motivation ni kitu muhimu sana kwa ajili ya saikolojia za wachezaji.
Ndio.
Wapo ambao watapambana kwa ajili ya timu moja kwa moja, lakini pia watakaoangalia nyuma yake kuna ahadi nzuri ya aina hii. Kwa hiyo nadhani kadri siku zinavyokwenda inawezekana performance ya club pia ikaongezeka.
Ni kweli kabisa, na tunampongeza pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha na inaongeza chachu pia kwa timu zetu. Ya Simba bahati mbaya waliishia katika hatua ya robo fainali, lakini Yanga katika hatua ya nusu fainali na wana dalili ya kuweza kusonga mbele. Dalili za mashabiki wa soka Tanzania, watu wana imani kwamba Yanga wanakwenda fainali baada ya ushindi waliopata nyumbani wa goli 2-0 kwa siku ya jana. Nimeona wapinzani wao wametangaza rasmi kwamba hakuna kiingilio. Nimepita katika ukurasa wao wa Instagram pale, Marumo Gallants wameshaandika kwamba mechi haina kiingilio. Wamewataka mashabiki wajitokeze, ni bure kuangalia mchezo huo wa pili ambao utapigwa kule Afrika Kusini. Hii inaongeza chachu pia kwa timu ya nyumbani kama mashabiki wataingia bure.
Yes, huwa tunaamini kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 katika kiwanja akiwa analeta hamasa, na wakati tunazungumza motivation iliyotoka kwa rais, hata zile tunasema kelele au mayowe ya mashabiki nao ni motivation ambayo yanatoka katika kada yao.
Ndio.
Sasa walimu wengi huwa wanapenda kitu hicho kwa maana ya kuongeza tunasema ari au determination ya mapambano. Ndio maana kama umenoti, kuna wakati wachezaji wanaweza kwenda kwenye touchline wakaonekana wananyanyua mashabiki, shangilieni shangilieni, jiulize pale wanahitaji kitu gani. Sasa unapocheza ugenini, ina maana umekosa ile fan base yako, umekosa watu walioambatana nawe kwa kiwango kikubwa kama ambavyo unacheza nyumbani. Kwa hiyo katika na hapa haijaja from nowhere, ina maana wamekaa katafsiri kwa haraka sehemu gani walikuja kujikwaa hapa Dar es Salaam na maeneo gani ya kuanzia. Sehemu ya motivation hii ya kupitia mashabiki ni kitu ambacho kimeainisha kule kwao, ndio maana wameona kwamba labda wahitaji gharama nyingine zozote, wamruhusu mtu kuingia bure.
Lakini mwalimu wao jana baada ya mechi akasema kwa kile alichokiona katika uwanja wa Mkapa jana ni kitu kikubwa sana, mashabiki wengi na walikuwa wanashangilia. Anasema kwao haiko hivyo, kwa sababu aliulizwa mnakwenda nyumbani, mna advantage ya mashabiki, mtakuwa nyumbani, lakini akasema hili jambo la Tanzania kwa upande wa Marumo kule haiko hivyo.
Ya, ndio hilo wanaosema mtembea bure si sana mkaa bure.
Ndio.
Wamejifunza kitu kutoka huku, wanarejea nyumbani kwao, wanaenda kuhamasisha na wao mashabiki wao waingie. Sasa katika eneo ambao wanahitaji wao wasianze kwa kulipa, ndio waingie bure ili kupata idadi kubwa. Atmosphere tunasema ni kila kitu pia kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Sasa Marumo hawana mashabiki wengi Ticha Tigana.
Yes, pamoja na kwamba hawana mashabiki wa permanent, lakini wapo ambao watapata uhuru wa kwenda kuingia kwa sababu hakutakuwa na kiingilio.
Ndio. Sawa, nilikuwa nakwambia kuhusiana na taarifa hiyo kutoka kwa klabu ya Marumo ambao wameiweka leo kwamba hakuna kiingilio katika mchezo wa mkondo wa pili ambao watakushuka dimbani kuwakabili wenzao Young African baada ya kupoteza mchezo wa jana. Lakini leo pale Dodoma bungeni, Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa neno kwa Yanga, na neno hili anawapongeza kama vile Mheshimiwa Rais alivyowapongeza, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye pia ametoa pongezi.
Naam.
Unajua huyu amekuwa mdau mkubwa sana wa soka, ameshawahi kuwa mwalimu wa soka pia kocha, ni kocha,
Kitaaluma ni kocha mwenzetu. Yes, japo level yake ni ya juu zaidi.
lakini ni mnyama.
Liko wazi.
Liko wazi.